Ndugu zangu, nisiwachoshe sana, jua ni kali, lakini kwenye kumalizia tu niseme ya kwamba Tanzania hii kuna timu mbili, kuna Simba na Simba B. Simba ndio sisi, Simba B ni wengine ambao kazi yao ya msingi ni kusajili wachezaji ambao sisi tumewaacha. Hiyo ndiyo Simba B. Kwa hiyo ni vema tukaelewana katika eneo hilo. Kuna timu ngapi Tanzania?
Mbili tu.
Kuna Simba
Na Simba B.
na Simba B. Jukumu lao la msingi, wachezaji wote ambao sisi tumewachoka, wachezaji wote ambao kwetu walikuwa hawana msaada, wao ndio wanajiokotea. Hiyo ndiyo Simba B.
Ai wewe.
Na kama wanasubiri ama wanahitaji mchezaji mwingine, wawe na subira, dirisha dogo linakuja, hauwezi kujua nani ataachwa, wao watapita naye. Ndiyo kazi yao ya msingi, na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kuwaona wanaburuza mkia kwenye kundi lao, na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kuwaona wamepasuka mechi mbili mtawalia goli mbili mbili, na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kwa ndio timu inaongoza kufungwa magoli ya tobo.
Jangwani kumeshanuka, umesikia? Jangwani kumeshanuka, umesikia? Jamani Gamondi, oh Gamondi, jamani Gamondi, oh Gamondi, na benchi lake, na benchi lake, uwanja Chamazi, uwanja Chamazi, injinia na makamu wake, injinia na makamu wake, injinia na makamu wake, wamekuja Kinondoni, wameingia geto, wamekuja Kinondoni, wameingia geto. Haya shura kija geto mpelekee moto, haya shura kija geto mpelekee moto, mama mpelekee moto, haya mpelekee, mama mpelekee moto,
Aiwe.
Mpira hauna uchawi. Ukichukua wachezaji second hand utapata matokeo second hand. Iko hivyo. Ndugu zanguni, nitakuwa sijawatendea haki nikiondoka hapa bila kuwatajia ama kuelezea maendeleo ya kikosi chetu. Kikosi chetu kinaendelea vizuri na hii leo tumeingia rasmi kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi na mazoezi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15.